Katika siku ya leo ya tarehe 7 mwezi wa 9, tarehe 7 mwezi wa 9, jioni ya leo kumetokea tukio la kukamatwa kwa mwezi, nasi tukiwa ni mashahidi katika jiji la Dar es Salaam, maeneo ya Gongo la Mboto, wilaya ya Ilala. Lakini tukio kama hili ni moja kati ya matukio ambayo yaliwahi kujitokeza hata katika zama za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa tusione ajabu, tusishangae sana, kwa sababu ni mambo ambayo yalikuwepo tangu zama na zama zilizopita. Hebu twende tukaone ushahidi wa haya ambapo hili lililotokea katika siku ya leo kwa mujibu wa Mtume. Tunasoma katika kitabu cha Bulughul Marami, kitabu Swala, katika babu salati al-kusufi. Moja kwa moja tunakwenda katika hadithi anil Mughirati ibn Shu'bata radhiyallahu anhu qal, kutoka kwa huyu Al-Mughira ibn Shu'ba, razi za Mwenyezi Mungu na amani zimfikie, amesema: inkasafati shamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, lilishikwa jua katika kipindi cha mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma za Mungu na amani zimfikie. Yauma mata Ibrahim, na kipindi ambapo limeshikwa jua ilikuwa ni siku ambayo alikufa Ibrahim. Faqala nnas, watu wakasema, inkasafati shamsu limauti Ibrahim, hili jua hili limeshikwa kwa sababu ya kifo cha Ibrahim. Basi mtume aliposikia maneno hayo, faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mtume akasema, inna shamsa wal qamar ayatani min ayati llah, hakika jua na mwezi ni aya mbili, ni alama mbili katika alama za Mwenyezi Mungu. La yankasifani limauti ahadi, haliwezi likashikwa au miezi hii na jua vikashikwa, hicho kitu hakiwezekani. Wala lihayatihi, wala haviwezi vikashikwa viwili hivi eti kwa sababu ya uhai wa fulani, hicho kitu hakipo. Bali fa idha raaitumuhuma, mkiviona viwili hivyo kimojawapo kimeshikwa, cha kufanya ni kwamba fad'u llaha, muombeni Mwenyezi Mungu, wasallu, na vile vile mswali, yani fanyeni kuswali, hata tankasifa, mpaka vitakapokuwa vimeachana kule kushikwa kwake. Hiyo ni hadithi sahihi kabisa ya Mtume ikituelekeza kwamba watu wasije wakaingiza imani za kishirikina, watu wasije wakasema eti jua hili limekamatwa kwa sababu ya fulani, limeshikwa kwa sababu ya fulani. Hapana. Baadhi ya watu kwa tukio hili wataingiza mambo ya uchaguzi, limekamatwa jua au imekamatwa mwezi kwa sababu ya uchaguzi, kwa sababu ya 1 2 3. Tusilete dhana potofu tukapata dhambi. Mtume anasema iyakum wadhanna, tahadharini na kudhani dhani, hakika ni madhambi makubwa katika kudhani. Hizi ni katika mambo ya kawaida ambayo yalianza kutokea tangu katika zama za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu wa alayhi wasallam. Hivyo wajibu wetu tukiona jua limekamatwa, mwezi umekamatwa, Sisi tunachotakiwa ni kufanya ibada na kuswali mpaka pale ambapo vitakapokuwa vimeachana. Kuna fadhila kubwa sana ambayo inapatikana kwa kufanya ibada wakati jua limekamatana. Kuna zawadi kubwa sana kutoka kwa Mola wetu wakati wa kufanya ibada wakati jua limekamatana. Hivyo ndugu zangu, wajib alaina kuweza kutekeleza maamrisho ya Mtume Muhammad wakati jua limekamatwa au mwezi umekamatwa, na tuachane na masuala ya ushirikina, tuachane na mambo ya kudhani, tuachane na mambo ya fikra zetu.